Ya kusafiri nje na ndani ya jiji la Nairobi kwa kipindi cha wiki 3 kuanzia leo saa 1 jioni. Kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi vilevile zitapitia sheria hiyo kuanzia Jumatano Aprili 8. Hii ni mikakati ya kupambana na kusambaa kwa maradhi ya korona ambapo kufikia sasa idadi ya maambukizi ni watu 158.
Taarifa za kila siku za korona leo zikatolewa Ikulu ya Rais, wala sio jumba la afya. Ikawa mbiu ya mgambo imelia na jambo limetokea.
We have tested a total of about 4,277 persons, and today we have an additional 16 persons turning positive, making our national total 158.
Sasa wakazi wa Nairobi watasalia humu jijini kwa siku 21. Amri hii ikianza wakati sawa na agizo la kutotoka nje, yani saa 1 jioni.
There shall be cessation of all movement by road, rail, or air in and out of A, the Nairobi metropolitan area, part of Kiambu County, up to Chania River Bridge, Thika, including Rironi, Ndenderu, Kiambu Town, part of Machakos County up to Athi River, including Katani, part of Kajiado County, including Kitengela, Kiserian, Ongata Rongai, Ngong Town, and all areas as set out in the order.
Maeneo mengine nchini Kenya yenye visa vingi vya kusambaa kwa maradhi ya korona kama Kwale, Kilifi na Mombasa pia yamo kwenye orodha hii.
The cessation of movement within the counties of Kilifi, Kwale, and Mombasa shall be for an initial containment period of 21 days with effect from 7 p.m. on Wednesday, the 8th of April, 2020.
Kama inavyoendelea kwenye amri ya kutotoka nje kati ya saa 1 jioni na saa 11 asubuhi, usafiri wa bidhaa na huduma muhimu utaendelea na pia wafanyakazi wa kutoa huduma muhimu wataruhusiwa kusafiri.
That every shilling we save in salaries and allowances is one that we shall use towards face masks, medical supplies, specialized equipment to support the most vulnerable members in our society through the provision of water and food items. To that end, I have also directed that the Nairobi Metropolitan Service to not only continue, but to expand their provision of free water to all our informal settlements in Nairobi County.
Kufikia Jumatatu, takriban watu milioni 1.2 kote duniani walikuwa wameambukizwa virusi vya maradhi ya korona, huku wengine takriban 70,000 wakiwa wamepoteza maisha yao. Kenya inajizatiti kujikwamua kutokana na janga hili. Mark Namaswa, KTN News.
Takriban shilingi